Pamoja na miundombinu ya barabara kuparaganyika katika jiji la Dar es Salaam kutokana na mvua zinazoendelea kunyesha, baadhi ya maeneo yametajwa kuwa sugu kutokana na kuharibika hata kabla ya kuanza kwa mvua ambazo kwa sasa zimechochea ukubwa wa tatizo. Tupate taarifa zaidi.
Channel 10 imetembelea katika maeneo mbalimbali jijini humo na kujionea hali halisi, huku wananchi wakitupia lawama mamlaka husika kwa kushindwa kufanyia ukarabati maeneo hayo mapema.
Na hapa ni makutano ya barabara ya Bibi Titi na Zanaki, ambako nako tatizo lake ni uharibifu ule ule wa miundombinu, ambapo watumiaji wa vyombo vya moto wamelalamikia eneo hili kusababisha foleni zisizokuwa na msingi.
Watumwagie hata kifusi cha changarawe tu, yani watatusaidia, yani wanasababisha foleni isiyokuwa na msingi bila sababu yoyote.
Kikubwa kwa ajili ya kuweka msongamano wa magari. Yaani magari yanayotoka huku yanaingia huku, kuna mwingiliano wa magari kwa sababu ya mashimo. Hii ni tatizo kwa kweli.
Katika barabara ya Mbozi eneo la Chang'ombe manispaa ya Temeke, kipande cha barabara hiyo kimejaa maji na kudaiwa kuwa na mashimo mengi hatarishi kwa madereva, hatua inayowalazimu kulipia kiasi cha pesa ili kupitishwa katika eneo hilo. Wakazi wa eneo hilo wamedai kuwa awali eneo hilo lilikuwa likipitisha maji, lakini ujenzi wa viwanda umechangia kujaa kwa maji.
Maji mengi tunashindwa kupita na magari, maana kutokea upande wa pili mpaka tupate msaada kama vile wa watu.
Serikali wafanye jitihada yani haraka iwezekanavyo, kwa sababu hii ni njia ni kubwa, kuna viwanda, magari yanapita huku, yanachukua mizigo, yanaondoa. Yani kwa ufupi njia pia na watu wanaitumia kwa matumizi yao binafsi.
Kero kwa magari, kero kwa abiria, kero kwa baiskeli, bodaboda imekuwa ni shida. Haya maji mimi kuanzia leo ni mwaka wa 10 hapa napita hapa mpaka leo kwenye miguu na fangasi zimejaa sana.
Mitaru ambayo yanachukua maji kupeleka huko baharini, mitaru yote imeziba. Hata watu wa manispaa wanapofika hapa kuja kufanya huo usafi, kisha wakishatoa lile tope alizolewi.
Hii ndiyo hali halisi ya barabara ya Mbozi maeneo ya Chang'ombe, ambapo watu hulazimika kuongoza magari kama unavyojionea ili liweze kupita katika maeneo ambayo angalau yanapitika. Nikiripoti kutoka hapa Chang'ombe jijini Dar es Salaam, Beatrice Eric, Channel 10.